Mtazamaji, kina mama katika eneo la Pwani wamejitosa kimasomaso katika utunzi wa viumbe vya majini na shughuli nzima za uchumi wa baharini, shughuli ambazo hawakuwa wakichangamkia. Kutokana na usaidizi wa mashirika yasiyo ya serikali na taasisi za eneo hilo, wanawake hao wako mstari wa mbele kuhakikisha utumizi bora wa rasilimali za majini na hivyo kuvunja miko ya kitamaduni. Wakati wa warsha ya siku 5 ya mafunzo katika eneo la Malindi iliyoandaliwa na shirika la Resea Project Mission, makundi 30 ya kinamama yalijumuika kushadidi uwezo wao katika uhifadhi wa rasilimali za majini. Mwenyekiti wa chama cha wanawake wavuvi huku Malindi, Manthura Yusuf, aliwahimiza kinamama kutumia fursa zilizopo kushindania ama kushindana vilivyo na kuasi tamaduni potovu.
Regenerative economies. So the sustainable development of it is very important. So women will leave understanding the value chains, understanding how that impacts everything that they do and the decisions that they made.